Wamboi, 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 usituchanganye. Wamboi, usituchanganye. Ukweli. Mimi nikifika hapa ni ukweli, lazima tuseme na tuambiane vizuri. Wamboi, wewe pia umeingia katika lile kundi la kutuchanganya. Tuko hapa, tuko kule, ni hiki, ni kile, ni nini. Sasa mpaka hatuwezi tukajua which is which, ni nini kinaendelea ama ni nini kinafanyika. Wamboi, usituchanganye. Kumbuka wewe ndio ulikuja mara ya kwanza ulikuwa unalia, ukatuambia umeamuka na ukapata umeambiwa kasi umeachishwa. Watu wakaraumu Senior Dave, wakasema Senior Dave umefanya hivi, mbona umemfukuza nini? Na ulisema wewe na kinywa chako umefukuzwa kasi, na ukaomba kabisa watu waweze hata msaada uweze pata. Nasi tukaona huruma kweli, tukasema Senior Dave uchafanya vizuri kumfuta huyo hivyo hivyo. Mpaka wengine wakasema hey, Senior Dave at least hata ungempatia kitu kidogo ndio aweze kutoka kwa studio yako, utamfutaje namna hiyo? Watu walisema mambo mingi sana, wengine wakaraumu Senior Dave ya kutosha. Siku zikapita chache kidogo, tena ukatokelezea wewe Wamboi, ukatuambia oh, wakati tusaa kuelezea vizuri tumekuambia Wamboi, usimlaumu Senior Dave. Senior Dave amekusaidia. Senior Dave amekupatia ndoano ya kufua samaki, na wewe amekuonyesha vile unafua samaki, enda ukafue. Huyo ni mtu wa muhimu sana kuliko yule mwenye atakuwa anakuletea kila wakati kila wakati, na utajua vile inatafutwa. Wamboi ndio ulienda ukaamua kufanya kazi zako mwenyewe, na ukarudi ukatuambia vile Senior Dave amekusaidia, ukatuambia vile umeona ni muhimu aliweza kufanya, na wewe utaendelea kufanya kazi yako mwenyewe. On top of that, ukasema kuwa ulitoka kwa Senior Dave kwa uzuri, amukukosana, ulitoka in good faith, vizuri, uzuri, hakukuwa na shida. Na Senior Dave mwenyewe alipotokelezea alisema, Wamboi, mumeachana vizuri, hakuna shida. Nasi pia tukasema kama ulikuwa unamfanyia kazi ukaweza kutoka huko kwa uzuri, hakuna shida. Sisi tukasema basi mambo iko sawa. Hata pia siku ingine akikuita kwa studio yake, njoo tufanye kazi, uwezi kataa, manake ni bosi wako, ni mtu ambaye amekusaidia na ni mtu mwenye uko ready kufanya kazi na yeye. Sasa basi imetoka there is something imetokea wapi tena siku ya leo? Wamboi, umesema kuwa hata wakati ulitoka kwa studio kulikuwa na mambo mambo hivi kidogo kidogo. Sasa unauliza nirudi kwa studio ya Senior Dave ama niache? Kwa nini unasema kuna mambo mambo yalikuwa despite wewe kutoka hapo in good faith kwa uzuri, lakini kulikuwa na mambo mengine? Na mara ya kwanza ulituambia mliachana kwa uzuri, hakukuwa na jambo lingine mbaya. Mbona unatuchanganya? Mimi wanapenda kuwaambia simamia ukweli, nasema kile kitu chenye ni ukweli vile unajua. Wacha kukaa uko hapa unasema hili, ukisema kile, hatutaweza kukuelewa. Kama hivi saa hii mimi ninaona totally Wamboi ameanza kutu confuse. Sasa unaulizia eti uende urudi kwa studio ya Senior Dave. Eh? Kama mliachana kwa uzuri, hakuna ubaya wenye ulikuwa kati yako na yeye. Ni nini inakuzuia usiende huko? Ni nini inakuzuia usiende huko? Maana we mwenyewe ukatuambia mliachana kwa uzuri. Ulitoka huko mpaka ukasema kweli umeona vile unaweza ukafanya kazi zako na ukajiendeleza.
Kwa nini sasa unauliza urudi huko? Na unaona hata mashabiki wanakuambia wote rudi, rudi, usilipe upaya kwa upaya. Kama alikutendea vibaya na saa hii bado unaona anakuhitaji, ina maana vile nina keep on kuambia sisi kama wanadamu tunahitajiana, yani tunategemeana sisi sote. Senior Dave atakutegemea kwa njia moja, we pia utamtegemea in order for us all to survive. So Wamboi, usituulize tena kama urudi kwa studio ya Senior Dave ama usirudi, maana wewe ulikwisha kutuambia mliachana kwa uzuri. Na kitu kingine ujue, the moment unamkwepa Senior Dave hata channel yako haitagrow vizuri. Ukimsogelea Senior Dave na wewe pia utaweza kugrow, manake Senior Dave ndiye amekuleta mpaka mahali amekufikisha. Kama aliweza kukufanyia mabaya, Wamboi, tafadhali usimlipize kwa ubaya ambaye aliweza kukutendea. Siku zote huwezi kufukuza giza na giza. Giza inafukuzwa na mwangaza. Kama alikutendea mabaya na saa hii amefika mahali anataka usaidizi wako, wewe mtendee mazuri. Tenda wema, nenda zako. Iko siku atakutambua, iko siku ataona kweli huyu ni mtu roho safi, clean na ako ready kunisaidia wakati wa shida. Usihesabu mabaya ambayo Senior Dave alikutendea. Manake mi najua sisi sote ni wanadamu, na ukweli ni kuwa huenda kwa njia moja ama nyingine mlikuwa sana, na nilisema there is no way kama Senior Dave alikuwa amefikiria Anita aweze kurudi kwake nyumbani, there is no way anaweza akakuweka hapo wewe Wamboi, ilihali Wamboi wa Anita alitoka akisema ametoka huko na sababu kuu ni wewe. Angeweza kufanya hivyo. So kama mliweza kuachana kwa uzuri, advice yangu Wamboi, usituchanganye, rudi kwa studio, msaidiane, manake you are part and parcel of Senior Dave family. Simaanishi ile family ya ndani eti mke na mume na watoto, na maanisha the Senior Dave fraternity, mashabiki tukiwa huko ndani, sisi sote we are a family. You are one of them. You cannot run away. Uje kuuliza eti niende nisiende. Hiyo ni nini sasa? Ni nini hiyo? That's nonsense. Go when the duty calls. Kama wewe ni mtu mwaminifu kweli na wewe ni mtu mwenye ni mchapakazi, nenda ushikilie na uchape kazi. Yes. Na kama Senior Dave kuna mahali wewe pia uliona anafanya visivyo, yeye pia ni mwanadamu, utamrekebisha hata wewe. Hata sisi huwa tunarekebishana kila mtu ili tuweze kukanyaga na tusongee sote pamoja, lakini hatuwezi tukaangalia jambo fulani mahali fulani likiharibika, likianguka, tukishikilia kuwa huyu mwenye anaharibikiwa aliwahi nifanyia hivi, sasa mimi nami sitamfanyia vizuri. No, that is not the way to go. Let's help each other. Na pia wewe pia ukiwa hapo, tuweze kuweka Senior Dave na timu Dave yote kwa maombi, manake Satan is real na kuna mambo fulani yanaendelea kufanyika hapa na pale. Ndo manake hata Biblia inatuambia kuna mahali inasema mlianza na roho, mnamaliza na mwili. Fikiria vizuri ni kwa nini nasema hivyo. Shetani asija akadrag our mind kutoka mahali zilikuwa, kutoka kwa ule uzuri ambao ulikuwa unaendelea, tumalizie kwa mabaya. Kama tulianza na uzuri tulianza na mema, wacha tuendelee nayo mpaka mwisho.
While trust in God na aweza kutusaidia na kutuweka pamoja na mema yaendelee. Si wakati wa kuanza kulipiza ubaya kwa ubaya, si wakati wa kuanza kuchanganya vitu. Vitu zimechanganywa. There is no way utaleta punda umpake rangi eti ageuke awe ng'ombe. Never. That's nonsense. Nonsense. Hawezi, huwezi. Kama ni punda ni punda. Hata ukimpaka rangi kama ng'ombe bado atabaki kuwa punda. Nafikiri mnanielewa. Tusaidiane, tusukumane sisi sote. Wamboi, when the duty calls, itikia wito, na wewe in one way or the other unaendelea kugrow. Usije ukafukuza nyuma, na nilikuambia ulisaidiwa na Senior Dave mpaka ukafika mahali umefika. Hivyo hivyo wewe pia be ready to help anybody else. Manake katika kusaidiana ndio una kiroho na ndio mtu mwingine pia ana kiroho. Kama Senior Dave angeweza kukusaidia, hungekuwa mahali huko. Kwa sababu alikusaidia, wewe pia msaidie na saidia mtu mwingine, na hiyo grafu iendelee hivyo. Na mwisho sisi sote tutakuwa ni washindi. Nawashukuru. Kama uko hapa na hujaweza kusubscribe, chameni si ufanye hivyo.